Wadau katika sekta ya hoteli na ile ya uchukuzi hapa Eldoret wamehisi athari ya kaunti za Machakos, Nairobi, Kajiado, Kiambu na Nakuru kufungiwa. Wa ndani asitoke na wa nje asiingie ndani.
Hata sisi mahawker tunaumia, tunategemea wenye wanasafiri ndio wanatupromote.
Wafanyibiashara wa hoteli sasa wanadai wateja wao ambao wengi ni madereva walilazimika kuondoka na kurejea Nairobi na Nakuru ili wasijipate ugenini.
Sasa tuliambiwa abruptly tuko kwa barabara. Wengine abiria wakachange, wengine walikuwa wanakuja Eldoret, wengine wakachange wakarudi kwa barabara wakaanza kurudi Nairobi. Wa Eldoret wakachange wakarudi Eldoret.
Mbali na hawa, sekta ya uchukuzi pia imeathirika. Hiki ni kituo cha magari ya abiria. Kwa sasa hakuna kubwa linaloendelea hapa.
Kama kwa saizi nimekosa magari, watu wamejaa hapa, hakuna usafiri na sina magari.
Abiria waliokuwa wakielekea Mombasa aidha wamekwama hapa.
Sasa wakifunga Nakuru, wafunge Machakos, wafunge Nairobi. Sasa hiyo ni kama wamefunga the whole country. Juu hakuna sasa kwenye gari inapitia.
Huku agizo lililotolewa likianza kutekelezwa mara moja, wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu wamejipata kutojua la kufanya, hasa baada ya vyuo kufungwa na mipaka pia kufungwa.
Wakati shule zimefungwa na hata hostel zimefungwa, tujui tutaenda wapi. Kwa hiyo ni tunaomba ni serikali tusaidie tu, watutolee njia ya kufika Mombasa yani.
Mimi binafsi shule yangu bado haijatoa memo ya kusema wanafunzi waende nyumbani, na alishasema masomo imesitishwa. Sasa swali nauliza, najua watatoa leo ama kesho. Mimi mwenyewe naishi Nairobi, nitaenda aje?
Tumefunga shule na pesa za kulipa rent hostel hatuna. Wazazi pia wanatuhitaji nyumbani, so tunaomba atupatie nafasi ili tuone venye tunafika makwetu.
Hiki ni baadhi ya kituo ambacho abiria wengi hufurika wakielekea Nakuru na Nairobi, lakini baada ya kutangazwa kuwa baadhi ya kaunti zimefungwa, kituo hiki kimebaki mahame. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.